Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewataka viongozi kuwajibika kwa wapiga kura kuhusu jinsi walivyopata mali yao. Kalonzo amesema baadhi ya viongozi wanajihusisha katika shughuli za ufisadi ili kujipatia pesa za kufadhili kampeni zao.
Watajibu hizi pesa wanazitoa wapi? Mshahara wa kila public servant including members of parliament, deputy president na president inajulikana. Ikiwa mtu baada ya miaka 9, miaka 10 amedhuru uchumi wa nchi, and people are going to be held to account because there must be integrity in service. Sijui kama mnajua shirika la serikali la kiserikali Kenya Power and Lighting Corporation limefilisika kwa sababu viongozi wanaiba direct na kuja kuonga wananchi na pesa ambazo wameiba na kusababisha gharama kubwa ya electricity.
Na mtazamaji.